Gadiel, pole kwa matokeo haya. Bila shaka mlikuwa na mpango wa kupata matokeo mazuri kwa maana ya kushinda dhidi ya Pamba, lakini mmegawana alama 1-1. Tuambie ugumu wa mchezo ulikuwa wapi na ni nini ambacho kinawasibu katika mechi za hivi karibuni?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Mchezo haukuwa rahisi kwa sababu Pamba ni timu nzuri, ilikuja kupata matokeo. Kwa hiyo hata hii alama moja ambayo tumeipata tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata kuliko kukosa kabisa. Na makosa yaliyojitokeza walimu tayari wameshajua wapi pa kurekebisha. Kwa hiyo mechi inayokuja, uzuri tuna mechi nyingine kesho kutwa. Kwa hiyo panapo majaliwa tutarekebisha wapi tulipokosea katika mchezo unaokuja.
Naam, ukiangalia squad ya Singida Black Stars imejaa wachezaji wenye experience, wenye uwezo mkubwa, wenye majina makubwa. Mara hii kwa maana hiyo mashabiki wenu wa Singida wamekuwa wakiwaangalia kwa maana ya nyie kupata ushindi mara zote, lakini mechi hizi kadhaa mmepoteza. Ni nini ambacho mnawaambia mashabiki?
Mimi kama mchezaji unajua hata kama ukiwa na quality ya wachezaji bora, tunaona katika mechi timu za Ulaya wana kila quality, kila aina ya mchezaji na ni wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku unakuta timu inakosa matokeo, timu inapata. Kwa hiyo kupata matokeo, kukosa matokeo ni moja ya mpira. That's the football. Kwa hiyo hata sisi kipindi hichi ambacho tunapitia sio kipindi kibaya, kwa sababu ukiangalia kwa hapa usoni tulishinda mechi na JKT, tukafungwa na Yanga, leo tumepata pointi moja. Kwa hiyo kwa upande wetu sio mbaya sana. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kujua, tunaendelea kuangalia makosa wapi tulipokosea ili tuweze kurekebisha zaidi, na panapo majaliwa basi tuweze kufika katika sehemu ambayo tunapahitaji wenyewe.
Mmeenda kipindi cha kwanza mkiwa mnaongoza kwa bao 2-1. Pengine mwalimu alienda kuambia nini kipindi cha pili, mkaja ukafanya comeback mkasawazishiwa goli?
Mwalimu maneno yake ni yale yale, alituendelea kutupa morali kwamba kama tuwezi kuongeza goli jingine basi tusiruhusu goli jingine, lakini huu ndio mpira. Sometimes makosa yanatokea kwa bahati mbaya. Pamba nao walikuja kupambana ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo hata magoli tulioruhusu ni bahati mbaya, ni moja ya mchezo. Kwa hiyo walimu wameona wapi tulipokosea, kwa hiyo mchezo unakuja basi tutarekebisha zaidi.
Mimi nimalizie na swali moja la mwisho, inawezekana sio muhimu sana lakini ni la muhimu. Ulikuwa South Africa na sasa umerejea nchini Tanzania na unapata nafasi ya kucheza Singida Black Stars. Kwa kipindi ambacho ulikuwa huko na kipindi ambacho umerejea, umeikuta ligi ya Tanzania imekuwa kwa namna gani?
Ligi ya Tanzania bado inaendelea kuwa bora zaidi, na ukiangalia inazungumziwa katika kila bara la Afrika. Kwa hiyo ni ligi ambayo tayari imeshasonga, imeshapiga hatua kubwa. Hata nilipokuwa South Africa ilikuwa inaongelewa zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji wengine walikuwa wananiambia natamani kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo unapoona kitu kama hicho basi unajua kabisa kwamba ligi yenu ya Tanzania, ligi yetu ya Tanzania basi kwa kiasi kikubwa imekuwa.
Lakini kumekuwa na changamoto ndogo ndogo za waamuzi na vitu vingine. Kwa namna ambavyo ume experience kule na huku, ni vitu gani ambavyo tukiboresha zaidi inawezekana tukawa pro zaidi?
Nikisema kwa waamuzi, sometimes unajua kila mtu anafanya makosa kibinadamu. Sio kila mtu ambaye anafanya makosa anakusudia kufanya kosa. Makosa kibinadamu yapo kila sehemu. Hata huko pia nilipokuwa, waamuzi pia sometimes wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mchezaji yani huwezi kukubaliana na kile kitu ambacho anaamua mwamuzi, lakini sometimes ni makosa ya binadamu. Mechi inachezwa wanakosea, mechi inakuja wanarekebisha. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo nafikiri tukiboresha zaidi, waamuzi wakiwa makini zaidi na kazi zao, basi ligi yetu itazidi kuwa bora zaidi.